Please don't leave me.
I never prepared for this. Yani
Si mmeenda hadi home, sasa utaambiaje wazazi wako? Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes. You want to
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who?
Ameanza. Ameanza.
Hiyo ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini wameweka sasa? Hii ni nini ilikuwa kwa mtoto wangu? Ndio, no. Daktari, hii ni nini?
Hello guys, I say hope mko poa. It's your girl TRISH FAY. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia mweze kushare. So you can see leo hapa niko na daktari Baba Becky, Mama Becky na George na mama yake na brother yake anaitwa Kish. So leo amekuja hapa. So Baba Becky, kwaje?
Niko poa.
Niko poa. Mama, mambo?
Poa.
Niko poa. Mkono inaendelea vizuri. Ndio imeacha kufura na mtoto?
Sasa huyo mtoto wangu hajakuja poa.
Wewe ndio umemleta?
Eh.
Ni kile kumbebanisha.
Nilimbeba nikaenda nikamuosha, sasa ako sawa. Sababu uliniambia utaniitia daktari. Eh.
Haya. George.
Yeah.
Habari?
I'm good.
Mama, mambo?
Mpoa sana.
Nanje?
Unaonaje?
Daktari.
Ndio.
Huyu kijana ile siku venye ulitoka venye uliitwa ndio aliweza kufanyia msichana zile vitu, sijui alimwekea nini. Alianguka direct na akashindwa tena kuongea.
Sasa uchawi.
Sasa hatukujua ni nini. Alimuguza tu.
Alimguza hivi akashindwa na akashindwa.
Unajua kuna mkono zingine inakuanga na uchawi hata kugusa tu hivi.
Aliguza akaanguka chini
Si ndio hiyo?
Na akakataa na mtoi. Alienda na mtoi hiyo siku.
Alienda na mtoi.
Sasa hatukujua ni nini iliendelea.
Ukiguza inakuwa na uchawi, inaguzwa inaanguka.
Mama, huyu mtoto wako ni mchawi?
Huyu mtoto wangu sijui nimfanyie nini. Mimi mtoto wangu sijawahi sikia akiwa mchawi.
Mama ameanguka. Hii ni ujinga, ameanguka. Sasa angekuwa huko hata huko chini.
Lakini si ulimshika ile siku ulimwekea nini? Unajua alishika huyu msichana
Unaongea ulikuwa wewe. Unaongea ulikuwa.
Mimi nilikuwa na mimi baba yake.
Wewe nilikwambia ukicheza.
Mimi baba yake. Utafanya nini?
Ukicheza mama pigana.
Nilikuwa hapa. Na yeye ndiye alimguza akaanguka.
Lazima niingilie.
Na huyu
alitoka kwa uchawi tu.
Ni simu tulimpigia ndio arudi.
Huyu anakuwa daktari ama ni mganga?
Ni daktari.
Mimi naonaga huyu ni kama mganga. Huyu ni mganga, si daktari.
Unataka uanze kujikuna.
Ona, sikia.
Mimi naonaga wewe si daktari.
Ni daktari.
Wewe ni mganga. Nikikuangalia hivyo wewe ni daktari.
Mbona ndugu yako alipona?
Huyu ni daktari.
Sasa umetuita hapa tubishane ama tufanye nini?
Mbona ndugu yako
No, usipoint mamangu wewe. Wewe usipoint mamangu wewe. Wewe umetuita hapa tufanye nini? Na uongee, wacha kupoint mamangu bana.
Unajua mtoto si mtoto wako aliponywa kwa kujikuna.
Na wewe hata nilikukataza
Ni kuombewa, aliombewa ama ni uganga?
Aliombewa ama alifanyia?
Na usipoint mamangu, ongea kama upoint mamangu wewe. Na usipoint mamangu. Kwani wasikii?
Si ni maombi, ni mkono aliwekelewa na akapona.
George, si huyu ndo alikwambia ukapona?
Hii ni uchawi mama.
Si alikuombea?
Mama hata si wewe ulimroga.
Paka Wewe
Mchawi wewe kwenda. Wewe ni mchawi kwenda.
Na tena niombee.
Na usipoint mamangu na usimkaribie. Huyu mchawi mama.
Kuomba.
Hata wewe kwenda. Wewe kwenda unaniambia nini?
Hata kwanza ungeshukuru.
Wewe usiniguze.
Huyu hapa ni kama unajua, Ushamaliza.
Usiniguze. Huyu mzee sijui anakuwa na kisirani gani.
Hebu mpateni sacrifice aende.
Hata sijui mbona anaitango na hii familia. Hii familia tu hata labda hata nyinyi wote tu hata nyinyi waganga.
Ya nini?
Ah, hii ni sacrifice bro.
Ndio mnatoa sacrifice.
Mlipe aende.
Bado ako hapa.
Mambo ya familia anaingilia nini?
Usiguse mtoto wangu. Mtoto wangu wewe ni mchawi na unataka kumgusa na uendelee na hiyo uchawi wako.
Unasema sacrifice
Uchawi.
Usimguse.
Trish.
Nimekataa.
Sitarudi tena kuombea mtu kama huyu.
Na usiwahi rudi kumroga tena. Tena usiniguze.
Cheki.
Usiniguze hata wewe.
Hapana, kuwe na heshima daktari.
Wewe usinicheki.
Ukiwapea adhabu siirudisha.
Nimesema usiniguze.
Kabisa.
Wako na kiburi.
Wako na kiburi.
Sana.
Mbona umetuita hapa?
Umetuita
Wewe uko na kiburi na juzi ndio niliombea wewe ukapona.
Si uliokoka hata kujikuna.
Ni sawa aliombea juu ni alimroga.
Unaendelea na kujikuna kujikuna.
Ni sawa juu ulimroga. Unajitetea nini naende ulimroga wewe? Ni nini wewe? Ala.
Uachane na watoto wangu wewe.
Usipoint mamangu wewe.
Okay, tulia.
Hata wewe.
Usiguse watoto wangu.
Mbona ulimwena kwa mama?
Wajue chenye wanafanya. Huyu kijana yake anasema sio mchawi na yeye ndiye alimguza mtoto wangu akaanguka.
Mama yao ndiye alifundisha hao.
Hii ni nini sasa?
Ni wachawi wote.
Si nilikwambia.
Uchawi wenu ndio imewarudia.
Unaona mama yake.
Anakaa kama watoto wake.
Hakuna kanisa. Wewe ndio unajua kanisa.
Tulia nisikie.
Mimi watoto wangu nimewapeleka kanisani. Nikawafundisha mambo ya uchawi.
Haleluya.
Kanisa ile ya Mutaratara inaitwa PCA. Huko ndio nafundishaga watoto wangu na tunaendaga na wao.
Mbaya zaidi.
Andũ a mũtaratara, twĩ ciana cia Ngai.
Sasa ni watoto ama ni watu wakubwa sasa? Wanajitegemea.
Wewe kanisani
Wewe jiangalie, jiheshimu.
Unakumbuka huyo mzee?
Watu wazima kama hao unaweza ita ni watoto.
Akakuja tukamsaidia.
Ukanisaidia na nini?
Tulimsaidia. Sasa ona venye tumemsaidia wewe.
Watu wakubwa kama hawa unaweza ita ati ni wakubwa.
Ukaingiliana na wachawi na
Wachawi wa gani? Familia yangu ni wachawi.
Ni wachawi.
Familia yangu sio wachawi. Nyinyi ndio wachawi. Kijana yako anagusa mtoto wangu anaanguka.
Sikiza, oya Golden, sikiza, unaona hii? Hii ni uchawi yao imewarudia.
Hakuna.
Sasa wewe ndio unajua Wewe ndio unajua maneno.
Ulimshika, wewe ndio ulimshika.
Kijana yako
Kijana wangu hana maneno.
Anakuambia nini?
Sasa ati nilimrushia uchawi. Sikiza, hii ni uchawi yao imewarudia. Wacha kunipoint wewe mzee, jiheshimu.
Wachana na watoto wangu.
Mzee atajiheshimu. Mama,
Wachana na watoto
Watu wakubwa usiwahi watetea.
Mbona mlienda na mtoto wa Becky ile siku?
Wanatembea.
Sababu ni watoto wangu.
Damu ni yetu, mtoto ni wetu.
Watoto ni wangu.
Damu ni yetu, wewe tusiende na damu yetu.
Wakikua
Mtoto ni wake George. Ala.
Hata waoe.
Bibi huyu iko na bibi.
Hakuna shida, hakuna shida.
Sasa niulize aje, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Sikiza, sikiza, acha niongee, wacha niongee, wacha niongee, wacha niongee. Ni sawa, ni sawa, usiongee. Wacha niongee, wacha niongee. Sikiza, usini point.
Kwako na bibi yako huyu pia na bibi yake.
Wewe uko kwa boma huna bwana.
Wewe uko kwa boma huna bwana.
Wewe uko na bibi.
Ni nini Kati yangu nini na kuhusu wewe mzee?
Unataka kuoa mamangu. Unataka kuoa
Nini wewe?
Wewe,
Mama yako. Mimi siwezi kuwa mama yako.
Hata mamangu hakutaki. Sikiza, sikiza, sikiza.
Mama yako ni mchawi, siwezi kuoa yeye.
Sikiza, mamangu hawezi oa mchawi.
Wewe ndio umefundisha watoto wako tabia mbaya.
Wewe watoto
Ni sawa, tumekuja ndo hii familia ya wachawi, tumekuja kufanya nini hapa?
Familia wachawi.
Kwa hivyo daktari huyu hana bwana.
Wewe uko na bibi.
Apate bwana
Atoe wapi?
Apate bibi wapi?
Apate bwana wapi huyu?
Apate bibi wapi?
Na hiyo ujeuri.
Huyu alikuwa anazurura huko na wasichana wenye hawajielewi.
Wewe Mchawi lazima utafute wachawi ndio utawaenda na wao.
Hata wewe na huku na huko.
Wewe unaona huyu ukiangalia anafanana na huyu. Huyu alitolewa mahali ingine, huyu pia akatoka mahali
Na ule msichana mwingine.
Wewe niulize aje? Naona ni
Sasa ni mtu uko na
anarukaruka kama kwa bwana huku na huku.
Na tukimuuliza
Pale na Ndio.
Daktari, ulisema utafungua msichana.
Mimi nafungua uchawi kidogo.
Si ndio? Ile uchawi yenye alikuwa amewekewa msichana, wewe mfungue.
Tulimpigia yeye simu.
Zile tulimpigia akasema anakuja leo na daktari ameweza kufika.
Nilimpigia simu. Akakuja leo na amefika.
So daktari anataka kufungua huyu Becky. Kenya ulimfungue.
Hebu tukuone.
Tunaamini daktari atamfungua.
Wanajua tu uchawi yao inataka kutoka.
Inaisha leo.
Uchawi yao.
Uchawi yenu inaisha
Wewe. Venye
Leo ni mwisho ya uchawi yenu.
Wacha tuone.
Damu
Leo ni mwisho ya uchawi yenyu.
Daktari waonyeshe.
Jiheshimu mzee.
Wacha tuone.
Ni mwisho yao.
Hebu tuone ukifungua.
Labda hata ni hali mwekee
Ndio watoto wake ni wachawi.
Nani alishika? Nani alimshika?
Tulikuwa tunajidefend.
Hapana, hakuna.
Excuse, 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 excuse.
Acha kujitetea.
Huwezi jidefend.
Wenyewe.
Tumbo.
Tumbo.
Anashika aje?
Aje hiyo ni kudefend.
Ulikuwa unatafuta nini kwa tumbo?
Sasa unataka aje? Ulikuwa unajidefend, unajidefend, unataka aje? Kwa tumbo unataka aje? Fanya kenye utafanya.
Kwa tumbo.
Heshimu kipara mzee.
Amefika.
Chawi hawa.
Mchawi, mchawi mkubwa.
Shindwe.
Mama anatembea huku na huku anadanganya.
Shindwe.
Mimi naomba.
Shindwe.
Unaomba wapi?
Wewe unaombaga wapi? Shindwe.
Okay, tulia.
Urotoma we.
Cheki wewe.
Urotoma.
Cheki.
Ndeto ya
Unaona sasa venye mko na tulia.
Sikiza Trish, sikiza.
Unaona kiburi. Niache basi.
Sikiza.
We.
Ithue Twika mutaratara na tutihakagwo macoro na niko tuthomaga.
Nikwambie kitu daktari, naona venye mko na kiburi hivyo, msiwe kusema sijaiwaambia. Daktari, anza kazi. Mshaisema
Unakujia watu kituambia,
ni sawa, sitawaambia kitu. Thank you.
Tulikuja hapa juu ya heshima yako.
Thank you. Daktari, unaweza anza kazi.
Kasi hivyo mimi hata singekuja Trish.
Ni sawa.
Kama hivyo tu nimekukrashia. Live.
Na crush hadi bibi za watu. Uko na akili nzuri.
I don't care.
Anafanya?
Get a life.
Ndio maana alikuwa anashika mtoto wangu.
Get a life. Ndio maana alikuwa anamshika tumbo. Get a life, bro.
Usiniambie sijui nini. Kwa maisha ni yako.
Cha daktari amwombee. Daktari, unaweza muombea.
Sasa ungekuwa ushaenda kutafuta pesa pale.
Funge hiyo.
Ni wakati wanatupotezea
Mbaya baba. Waliweka uchawi. Leo hii mimi nataka kutoa uchawi. Uchawi waliweka hapa, kafanya mtoto bado anaumia, anaambia tete.
Ai, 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 hiyo ni nini? Hii ni nini?
Uchawi ndio hii hawa watu wanaweka hiyo.
Hii ni nini wameweka sasa? Hii ni nini ilikuwa kwa mtoto wangu?
Ndio unaona.
Daktari, hii ni nini?
Pia huyu aumie kabisa.
We, daktari, ona venye inakaa hapa hivi.
Si ndio unaona kama iko hata na damu inakula damu kabisa.
Eh, iko na damu.
Hiyo ndio ilikuwa inamuumia.
Mbona uongei?
Usiniongeleshe.
Daktari, ona vile ameshtuka.
Si amesuka tu uchawi yao kama mtu ametoa kama mtu ametoa uchawi yako.
Ona Daktari, unaweza ponya huyu aweze kuongea juu alikuwa anashindwa na kuongea ile masaa.
na Ah, ya ataongea, ataongea. Ni Mungu Baba, msaidie mtoto wako Baba.
Si uchawi.
Akiamka hapo akiongea Baba, tutashukuru jina lako na tutasema ni asante. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu na maana kuamini. Amen.
Becky. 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 Becky.
Naongea.
Ataongea.
Daktari, huyu kijana anakuangalia vibaya. Kwa nini? Juu umetoa.
Si nimetoa si ale hii kitu usifikirie ni hivyo. Alitumia shilingi 100,000 yake. Sasa ndio naona 100,000 yangu imeenda. 100,000 yangu imeenda. Nimetoa. Juu kwa sababu unaona kama anasikia mbaya kabisa. Hata saa ingine anaweza lia.
Ona daktari vile anafanya.
Si ndio hiyo?
Ngoja. Ni wale watu wale waongo.
Hakuna, mbona brother yako anajikisa hii, mbona ongei?
Wanatumia maji.
Si mwambie ongee. Mwambie ongee.
Sasa ata aseme nini?
Mwambie ongee.
Si anajua chenye alifanya after kumguza tumbo.
Hakuna.
Tulia.
Huyu ako na manyama nyingi. So alihave kutoa excess. Ametoa excess.
Sasa iko na ngozi.
Ametoa excess.
Iko katika hii dunia hii.
Pole mtoto wangu. Mtoto wangu tulia.